Wanangu wa nguvu wa Cawabe Media, au sio bana? Tembelea social media zetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kiburudani, kijamii na kadhalika, au sio bana? So leo hii tuko kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na moja kati ya kipaji ambacho kinasumbua town, namzungumzia Yuka, and yuko hapa ndani ya mjengo wa Cawabe Media. Tuko vizuri, tuko tayari kwa ajili ya kupiga story za kiburudani. Mimi naitwa Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, au sio bana? Yuka,
Bana brother, vipi?
shwari kama kaa, upoaji ni mwingi sana.
I'm good bro. Kama kawaida kaka. Ai bana, kwaje umezingatia?
Wasanii wa siku hizi huwa bana kwenye kupoa wameshindikana. Au ndio hiyo kodi mmepewa bana.
Why?
Sasa hivi hakikisha kwamba unapoa.
No, the way you look ndo inazidi kukupa thamani kwenye muziki na nini, so yeah.
Ndio. Yeah.
Kuna una attract watu, so muziki tu. Kuna watu unaweza ka attract kupitia muziki, wengine the way you looking, yani kuna vitu vingi kwenye sanaa.
Yeah.
Hii yote ni sanaa pia.
Yeah, noma sana.
Sure.
Noma na nusu. By the way, hongera, umekuwa ni moja kati ya msanii ambaye kwa time hapa pia magoma ambayo unatoa tunasikia sana maredioni huko na vitu kama hivyo. Hii inakufeel aje ukiwa kama msanii afu unasikia ngoma zako zinachezwa maredioni, unapita barabarani huko unasikia ngoma zako zinapigwa, unajisikiaje?
Bana, furahi sana.
Ndio.
Yani na enjoy kwa sababu ninachokifanya ni sahihi na naona kinafika kwa watu. Na hayo ndo malengo. So nafurahi mashabiki zangu wanavyo support, feedback zinakuwa ni nzuri. Simu zinakuwa nyingi bana, bana ngoma lipo huku huku. Kwa hiyo nazidi kupata moyo mzuri wa kuachia ngoma zangu ambazo zipo ndani. So mimi nafurahi na feel joy kwa sababu ya ndo alikuwa malengo. So naona future is bright, vitu vimeanza kusogea, vinafika kwa watu. Kwa hiyo it's a blessing bro.
Na vipi mpaka time hapa shows zinaitika za kutosha?
Bana, kama umeona umefuatilia page yangu juzi umetoka kupiga show na BPP Warehouse Masaki.
Ndio. Yeah.
So nadhani kwa mwaka huu ile ndio imekuwa show yangu ya kwanza. So na ni show kubwa sana.
Ndio.
Nimefurahi, nimeenjoy ngoma zangu tumeimba pamoja. Nimeshangaa sana baada ya kupanda kwenye stage, kuna nyimbo yangu kama Runaway naimba, watu wanaijua na naimba, so it's a blessing na yani ni furaha sana, nilikuwa na furaha sana mpaka sasa hivi naona najifeel good kwa sababu ninachokifanya naona kinafika na kinapokelewa.
Ndio. Ni hivi tukija kwenye fashion, wasanii sasa hivi mmekuwa na mtindo kidogo wa kutoboa like masikio na vitu kama hivyo. Na hapo naona kwa mbali tumetoboa ama tumeweka tu.
Hii sijui tuiache. Hii si represent tuiache kwanza.
Au sio?
Ila the way you look, yeah, mimi naona nimerukia unyama, naonekana vizuri nikijiangalia, so fresh.
Tuache. Ndio.
So kuhusu kutoboa kunini tuiache kidogo.
Unatamani siku moja labda kuna sasa hivi watu wanatoboa pua pia, like unaweza ukatoboa hapa pia, ukatoboa hapa kwenye ulimi pia, unatamani utoboe sehemu hizo?
No, sijui kuwa na matamanio hayo, lakini hiyo pia watu wana represent fashion.
Ndio.
Unajua fashion, muziki na fashion ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya vile kwa fashion, japokuwa kwa mashabiki sio rahisi kuelewa, watu wanatafsiri vitu tofauti, lakini ni sanaa. Ukienda kuna nchi zingine huko mtu sijui kutoboa pua, sijui sikio ni sanaa. So mimi kwa hapa nilipo mimi inatosha, sidhani kama kuna vitu vingine vitaongezeka.
Ndio.
Yeah.
Balaa zito sana. Huwa kipindi ambapo labda unakwenda kuzitengeneza nywele zako, nywele huwa unatengeneza baada ya muda gani?
Nywele zangu nadhani mimi waga wiki natengeneza nywele, wiki natengeneza nywele.
Ndio.
Yeah. Sababu ndo kwanza zinaanza hizi, ndo dread zangu bado zinakuwa, sababu mimi nilikuwa nasuka.
Ndio.
Kwa hiyo dread zangu bado zinakuwa, nazipaga gap kidogo wiki. Kama hapa nadhani nikitoka kwa interview tunapita saloni na meneja yangu.
Naenda kumaliza.
Kujiweka sawa, yeah.
Ndio. Kuna kauli moja, kuna interview moja niliwahi kuionaga, alifanyaga Harmonize na moja kati ya media, akasemaga kwamba wasanii sisi tupo wengi kwenye muziki, lakini tunaopata hela kupitia digital platform zetu ni wachache. Mpaka time hapa ushaanza kuingiza hela kupitia digital platform zako?
Yeah, kwa kweli hiyo mimi mwenyewe naitia kuwa yani kwamba wasanii ni wengi lakini wanaoingiza pesa ni wachache.
Ndio.
Unajua kuna wasanii wanaamini labda anapata hela kwenye muziki labda mpaka apate show. Hajui kuna digital platform hizi ambao unajisajili msanii kwenye kampuni. So hizi ni kodi za ndani huwezi kupewa.
Ndio.
By the way mimi kwa upande wangu na kiasi changu nakipata.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na labda zile mbakambanga tumeona juzi kati hapa wasanii wanalalamika sana, wengi wao mtu anasema mimi na depression na vitu kama hivyo, na inatokea pia na baadhi ya distributors kuwatapeli wasanii. Msanii mtu katoa nyimbo wiki kadhaa nyuma au miaka kadhaa nyuma, nyimbo ina viewers wengi, lakini msanii anakwambia hajapata hela yoyote. Hii situation haijawahi kukutokea labda distributor akakutapeli hela?
Yeah, sure, hiyo ni stress kubwa sana wasanii wengi ambao wana vipaji wanaanza.
Ndio.
Unakuta hajui maana ya distribution, hajui jinsi gani atauza muziki wake. So mimi nadhani familia ambayo nilikuwa nayo nimejifunza vitu vingi zaidi. So nimejua jinsi gani muziki wangu utauza, platform zangu utazimiliki vipi. So unakuta msanii ni rahisi kutapeliwa kwa sababu anaingia kwenye muziki, yeye anajua kuimba, kutengeneza nyimbo kali tu, lakini biashara yake ya muziki hajui ataufikisha vipi kwa mashabiki. So ndo kuna wale distributors wanachukua kama chance ya kuwaumiza wasanii. Anachukua zile ngoma zao au videos na nini, wanazidistribute wenyewe. Kwa hiyo msanii hujui umeingiza shilingi ngapi, unaweza kuwa unafurahia streams tu, lakini hujui ni kiasi gani cha pesa umeingiza. So uzuri wa mimi nimeingia kwenye industry, kwenye muziki, tayari vitu hivyo ninavyo, navijua, platform zangu naziona, najua kabisa nina wasikilizaji wangu kutoka Kenya, kwa sababu kwenye distribution zinaonyesha zile.
Yeah.
Bwana, United States of America una labda listeners wangapi, Tanzania watu wamesikiza nyimbo yako, wamestream watu wangapi. So zile vitu ni vitu muhimu kwa msanii kujua. So kwa upande wangu mimi siwezi kulalamika kwa sababu vitu hivyo tayari naviona, ni vya kwangu naviona. Yeah.
Ndio, sawa. Na hizi mbanga za kusema kwamba wasanii wanapitia kipindi kigumu wanapata mpaka depression, haijawahi kutokea labda?
Mimi kikweli hapana, nilikuwa na stress kubwa tu jinsi gani nitauza muziki wangu, kwa sababu tayari nilikuwa na nyimbo kali nyingi nzuri ndani. Zilishaanza kuitwa kwenye familia yangu, watu wangu wa karibu. Nakuta kila mtu ana favorite ngoma yake. Bwana, hii ngoma noma, ukitoa vipi? So ngawa najiuliza nyimbo yangu utaitoa vipi? Kwa sababu before nishe kuachaga nyimbo ikawa kwenye distribution moja YouTube peke yake. Sasa bado hainipi faida, lakini nikisearch nyimbo yangu Instagram siipati, nikisearch Snapchat au kwenye platform zingine siipati. So kile ndio kwa stress kubwa zaidi. So nikaja kugundua kumbe kuna distribution na hivi na hivi. So nikafuatilia vile vitu, kuna baadhi ya vitu unafuata unalipia na nini, platform unazimiliki mwenyewe msanii kwenye simu yako, kwenye PC yako nyumbani. Unaweza kuwa unaona vitu vyako ya. Zaidi hapo utakuwa unamuita distributor tu, bwana njoo tufanye kazi, nataka tupandishe ngoma hii bwana, hii hapa ika tarehe hapa itoke. Lakini vile vitu vyote unakuwa unaviona tofauti na kwamba msanii anampa distributor kazi hajui chochote. Yeye anachoona tu nyimbo yake akisearch huku anaipata huku, so hawezi jua ni kiasi gani cha pesa anaingiza. So anatumia energy nyingi, lakini unakuta faida ni kidogo. Na watu wanakuja kugundua hivyo vitu baadaye sana, baada ya kuumia sana wanakuja kugundua vitu hivyo. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, vitu hivi nimevijua mapema kabla ya kuingia kabisa. Kwa hiyo mimi am good na timu yangu tuko sawa kabisa.
Sawa, ikatokea situation imetokea labda hatuisemi ama hatuitarajii kutokea, lakini unajua hizi ni shughuli za kimuziki huwa zinazunguka. Ikatokea imekukuta situation kama hii, labda msambazaji fulani hivi mmezingana naye nini, utatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba una stay pale pale ili haikuondoi mchezoni kama msanii kutoa magoma mengine ambayo yataendelea kubasti kwa jamii?
Kwanza nadhani kitu ambacho watu wanataka wakielewe ni kwamba wanaozingua sio watu, si kampuni, ni watu.
Ndio.
Distributors wale ni watu. Distributor anakusajili kwenye kampuni fulani ambayo itakuwa inakusambazia nyimbo zako. So siku ambayo utahitaji kumaliza mkataba na kampuni, maana distributor ataandika barua kuitumia kampuni. Kampuni itakuachia, okay, itakuachia na hisa zako zote, utajisajili kwenye kampuni nyingine. Lakini unakuta msanii mpaka unaweza kusema kampuni imezingua, sio kampuni, anakuwa ni mtu binafsi amezingua. So amegoma aidha kukupa platform zako, na mdada mko mnafanya kazi na anajua da nikimwachia msanii maana yake nimeachia pesa. So maana kuna wasanii wengi wanakuwa kwenye lebo, anakuwa ngumu kuachiwa kwa sababu anajua kabisa anaingiza kiasi gani. Msanii anakuwa hajui bana hela outfit ya hapo, hela video, kurekodi na nini na kila kitu. So anajua anaingiza shilingi ngapi, lebo ndio inakuwa inajua vitu vile. That's why ndio maana unakuta lebo kumwachia msanii inakuwa ni kitu kigumu sana, kwa sababu unajua tunaachia pesa. So wanaozingua si kampuni, inayozingua ni mtu binafsi, kwa sababu mtu binafsi yeye anajisajili kwenye kampuni. Kampuni ni zipo tayari. So makampuni ni makubwa, wanatumia wasanii wengi tofauti tofauti duniani. So unakuta shida inakuja sio kampuni, ni mtu binafsi tu anaamua kuleta hivyo, yani ipo hivyo.
Sawa, ulivyozungumzia hapo masuala mazima ya lebo, tumeona hapa Bongo pia lebo kwa sasa hivi zimekuwa kidogo tafrani kwa wasanii, ingia toka zimekuwa nyingi sana. Nisikiaga pia kuna kipindi fulani hivi bwana Yuka, kuna lebo ilitaka kutia wino na wewe. Imefikia wapi ile issue?
Nadhani hatukufikia mwafaka, lakini Lebo kusaini msanii sio kitu kibaya. Lebo ni kitu kizuri zaidi kwa sababu lebo inakusaidia kukua, kwa sababu unaweza ukafika kwenye lebo ambayo tayari imeshakuwa, muziki wako unaweza ukapenetrate kwa urahisi.
Ndio.
So kuna watu hawazijui njia nyingi za kusambaza muziki wao, that's why wanaingia kwenye lebo, wanaona bwana niingie kwenye lebo kuliko kipaji changu kiishie mtaani. Lebo ni vitu vizuri sana, tunavipenda sisi kama wasanii. Lakini lebo inakuja kuwaga na utata mbaya pale ambapo umetia mkataba afu msanii hujui mkataba wako unaisha vipi. So pale unapohitaji kumaliza mkataba wako ndio inakuwa swala linakuwa gumu tena. Lakini endapo ungekuwa unajua mapema kwamba bana naingia kwenye lebo baada ya hivi na hivi vitu hivi vipo, wala haiwezi kuwa complain. So lebo ni nzuri. Hizi sijui tafani zinatokea wasanii na lebo zao, nadhani ni wasanii tu kutokuelewana na lebo zao, kutokuwa na mikataba mizuri, lakini lebo ni vitu vizuri. Wasanii wengi wakubwa kina Wizkid wametoka kwenye labels. Wasanii wengi sana. Mwangalie kina Rema wapo kwenye lebo kubwa kama Marvin, lakini mpaka sasa hivi wapo good ninavyoongea.
Yeah.
So Rema alimaliza mkataba wake Marvin, lakini bado ameongeza tena mkataba, it means lebo ziko sawa. Shida kwa kwetu nadhani ni msanii tu kutokuwa na maelewano mazuri na lebo ndo zinatokea hivi, ila lebo ni kitu kizuri sana.
Unaweza ukatuambia ni lebo ipi hiyo ambayo ilitaka namna pale kumvuta Yuka?
No, mimi nimefanya kazi na wasanii wengi na lebo nyingi, so nadhani lebo ambayo nishawahi kukaa nadhani nishakuwaga na Man Gang pale. Yeah, nishakaa pale wana Man Gang, yeah, yeye kwa timu yangu, ilikuwa ni familia yangu before.
Wapi? Wana mane. Ndio.
Na kulikuwa kuna plan hizo, lakini hatukufikia mafikiano. Kila nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yanaenda na niko sawa, kazi zangu zinaachiwa, zinafika kwa mashabiki vizuri. Kwa hakuna kilichoharibika.
Ndio.